Ebane, mambo vipi ndugu mpenzi mtizamaji wa EMTV Online. Naitwa Jiji Man Star 1847. Ebane, leo niko shuleni, nataka nipige mastori na wadogo zangu kuhusu elimu yao, kwa nini wanasoma. Watatufafanulia mengi sana tu. Kana mimi mwanzo mwisho. Natumai utajifunza mengi sana kutoka EMTV Online. Okay? Ebane, na mdogo wangu wa kwanza hapa nataka nipige naye mastori. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
DORICA.
Unapendeza.
Asante.
Sa dada DORICA, na kuona umevaa uniform, unatokea wapi?
Natoka shule.
Unatokea shule. Hebu kaa vizuri kwanza nione. Kwa sababu unaona kama unajibana, unaogopa ama?
Amna.
Sa dada DORICA, hivi kwa nini unasoma kwanza?
Nasoma kwa ajili nipate elimu.
Upate elimu. Kwani elimu ni nini?
Elimu ni msingi sana wa maisha.
Elimu msingi wa maisha. Sa ukuta wa maisha ni nini?
Ha?
Ukuta wa maisha ni nini?
Kuta maisha. Yaani mie kimie ni elimu.
Sasa yaani unasema elimu ndo msingi wa maisha. Nimeuliza hivi, kama elimu ni msingi wa maisha, haya ukuta wa maisha ni nini sasa?
Ah. Ha. Hapo.
Dada DORICA. It means kwamba hujui.
Hapo.
Kwa unashindwa kusema ukuta wa maisha ni nini? Sasa alikwambia kwanza elimu ni msingi wa maisha ni nani?
Mwalimu
Anaitwa nani?
anaitwa Alexandra.
Sasa Mwalimu Alexandra kwa nini hajawafundisha na ukuta wa maisha pia?
Ah, yeye aliwahi kusafiri.
Wewe kusafiri.
Eh.
Ndio maana hujua. Sasa una miaka mingapi toka uanze kusoma?
Mimi na miaka 14.
14.
Eh.
Yaani kuanza primary hadi sekondari. Kwanza uko darasa la ngapi sasa hivi?
La 8.
Sasa hebu tufafanulie kwanza vizuri lengo, sababu ya wewe kuna nini ya wewe kwenda shule ni nini?
Lengo ili nitimize malengo yangu, kwa maanake kule mbeleni najitahidi niwe ni mtu mkubwa sana.
Hakuna ambao hawakusoma na sio watu wakubwa.
Kuna
Sasa kwa nini tu
waliishia malengo yao njiani, ila mimi nahitaji nimalize.
umalize?
Eh.
Sasa hivi kuna rafiki yako mmoja ambaye nilimuona tu juzi juzi pale mlikuwa mnasoma naye. Yeye kaolewa akaacha masomo. Sasa kati ya wewe na yeye mjinga nani?
Yeye kwa sababu yeye alipenda sana kuolewa, hakutimiza ndoto zake.
Kiaje? Lakini pia huenda kuolewa ilikuwa ni ndoto yake. Hivyo utaolewa?
Ndaolewa hadi nimalize ndoto zangu.
Unaweza kumaliza ndoto wewe.
Eh, naweza.
Kwanza ndoto ni nini?
Ndoto kama hivi nalala naona ni nitakuwa ni mtu mkubwa sana.
Kwa ulipolala kitandani, sawa, ndo ukaona kuwa ni vizuri sana uje shuleni utimize ndoto yako ama?
Eh, kwa sababu sana nikilala naona ni nitakuwa mwalimu mkubwa
Kwa wewe unasoma ili uje kuwa mtu mkubwa kwenye sekta gani kwa mfano?
kwenye ualimu.
Walimu. Kwa hiyo unafuata option gani? Sina kuuliza ama hujachagua option?
Bado.
Uko darasa la 8? Hebu niambie kwanza wewe umesoma nini shuleni?
Nimesoma matematiki.
Mathematics.
Eh.
Urefu wake?
Urefu wake. Ah, yaani hakuna kwa urefu kwa sababu wakai kututeti tuende tukapokea madaftari.
Ati?
Tukaende tukapokea madaftari.
Ndio urefu wa nini?
Eh, kwa wanawake si kuingia mdarasa, profe kuingia kasema eti hamna kusoma, niende ukapokea daftari.
Ushapokea za kwako?
Hapana, ananiambia niende nikalete fomu.
Yaani uwezi ukapokea tu bila kuleta fomu.
Eh.
Ebane, ulikuwa nami mwanzo mwisho 1847 925. Niko mitamboni naliwasha na EMTV Online. Ili wa kwanza kupata vitu vyetu, comment, like na usubscribe channel yetu. Bye.